Iko mbele. I thought it's Baragoi then Marti. Eli yako hapa. You see? Number two, we have also advertised another road West pande ya Wamba Kisima huko. And those are not the only roads. Usiwe na wasiwasi. Na msianze kupigana sijui nini barabara imetoka. Ile imetoka tuendelee, alafu mtuambie which is the next one. Si namna hiyo? Sababu nimeona watu wengine kwa mambo ya upuzi ya siasa mnaanza kusema oh, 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 alafu mnapelekana kotini nyinyi wenyewe, projects zenu zinakwamishwa na koti, wananchi wanaumia. Instead of saying this is not enough, we want more, mnaanza kupinga. Mimi nimeshangaa hii Kenya iko na maajabu ya kupinga barabara. Ile maandamano inafanyangwa ni ya kuitisha barabara. Sasa some places nimeona maandamano ya kupinga barabara, ati haijaanza hii kona, haijaanza ile kona. It's okay, ile imetoka itoke. Sasa hiyo ya kona ingine leteni, tutafutie pesa naye tutangaze. Pia niseme, so kazi yangu baada ya kufuatilia ndio pesa ipatikane, ndio niite ma ministers, PSs wale wanaohusika, barabara, maji, stima, kila kitu. Nitaenda kuangalia kwa sababu ile report tunapewa tukiwa Nairobi, hata PS mwenyewe ile report anapewa akiwa hapa Nairobi na minister, ingine tumegundua sio correct. So hapa rais anaambiwa, oh, there is a road going on in Samburu, it is 77% complete. Kuingia ground, contractor alitoka 2 years ago. So kazi yangu sasa ni kusaidia rais kwenda kuangalia kwa ground hapo, kuinspect, ndio nimrejeshe ripoti. Ndio wakati rais anatoka hapa akienda Samburu, he is aware if he is inspecting a project, that project must be ongoing and must have enough money to complete. Ndio rais asiende kukagua project ambaye hakuna pesa na contractor atahama after 2 months. But the president cannot be the one providing strategic leadership, the one providing follow-up, the one providing inspection and everything. Kazi ya rais, by the time I inspect project, we must be sure all bottlenecks have been removed, that project will be completed. So hatutaaibisha rais. Na hiyo ni kazi yangu. That is the way I understand my job. Afadhali mimi ni inspect project ikwame, mimi nipate lawama, lakini sio rais wa nchi. Ama waziri apate lawama, lakini sio rais wa nchi. Ama namna gani? Yeah, because the president is the symbol of national unity. He should not be made to, maybe by a ministry, a state department, he goes, announces a project which the funding has not been thought out until the end, and there are so many bottlenecks, he has not been briefed. So my work now is to make sure that by the time he goes there, the projects are ziko nywee. Wakati itakamilika, kama niyo barabara, like the first 30 kilometers ile tumetangaza. Sasa hiyo kazi ya kufungua mradi ni ya rais, sio yangu. Kazi yangu itakuwa imemalizika, mimi nitaenda kutafuta more projects. Sasa rais anakuja anafanya nini? Anafungua. That's how you dignify government. And that's the way I understand my job. So tuko na kazi kubwa. Tuko na kazi ya stima ya last mile kubwa. We want to put more electricity, especially in the northern parts of our country, which has been off-grid for a long time. We want to increase connectivity. By the grace of God now, we can speak comfortably. We are going to do some good work for electricity connectivity in Samburu and all the counties of Kenya. Many people wamepewa stories za uongo. Kuna watu wamechochea wananchi wakawaambia hii serikali hakuna kitu imefanya. Nataka niwaambie, miaka miwili sasa ambayo imepita, Presidentruto Can account for what he has been doing. When he took over the leadership of Kenya, the economy was in very bad shape. Very bad shape. Watu wengi wakisikia tukisema wakati Rais Ruto alichukua usukani uchumi haikuwa mzuri, wanafikiria tunajaribu kusema Rais Uhurukenyatta hakufanya kazi. That is not true. Hiyo si kweli. Rais Kenyatta alifanya kazi kubwa sana. Hata hii barabara yenu ya Rumuruti kufikisha Maralal, mwenye kufanya ni nani? Si ni Uhurukenyatta? Sikufika Maralal ilikuwa kisirani. Mwenye kufanya hiyo barabara ni nani? Yeah, just as an example. Alifanya mambo mengi. Lakini ile iliharibu uchumi, karibu nchi yetu ya Kenya ifilisike. The country almost went bankrupt. Ni ile pigo tulipata ya mwaka moja na nusu ya COVID-19. Kwa sababu uchumi wa Kenya nzima ulifungwa. Hakuna mtu anaenda kazi, hakuna biashara imefunguliwa, sio siku moja, sio wiki moja, sio mwezi moja, mwaka na. Kweli si kweli? Mimi nilikuwa interior minister hapa, nilikuwa naona wale, najua sasa tuko broad based, hata watu ya Azimio wako hapa, lakini wacha tu niseme kwa sababu now it's history. Now we are one team. Maandamano inaitishwa hapa na watu ya Azimio hapa Nairobi. Uchumi ya Nairobi inafungwa tu one day. When the estimates are done on economic loss for that one day ambaye Nairobi imefungwa. Na sio Nairobi yote, some sections of Nairobi, CBD hapo. Kwa sababu huku Karen hakuna maandamano, Muthaiga kuna maandamano. Yeah, most of the estates hakuna maandamano. Hii CBD tu siku moja, billions of money lost. You can imagine the entire country shut down for a year. Hapo ndio Kenya ili, like many countries, interest rates ikapanda. The shilling became very weak. Ilikuwa inapanda kila siku. Bei ya chakula including unga inapanda kila siku. That is the environment which PresidentRuto found because of COVID-19 and its effects. For the last 2 years, baada ya kazi ngumu, very difficult job and decision making, including making unpopular decisions for the sake of the country, because that's what leadership is about. Leadership is not about making popular decisions. Na hiyo ndio shida tuko naye Kenya. Every leader wants to be popular all the time, and they tell you they are listening to the ground, and then they do what the ground is saying. If your work as a leader, as an MCA, MP, governor, or as a deputy president, or any other leader, if your work is to listen to what people are saying and you do what they are doing, you have no business calling yourself a leader. Please. You have no business. The work of a leader is to provide strategic leadership to the community and help the community navigate difficult situations. Some of the decisions that look difficult and unpopular today, when they mature and the public sees the results, they will be very popular. Kweli si kweli? So as a leader, PresidentRuto had to make difficult decisions. And today, shilingi ya Kenya is stable. For more than a year, haitoki 127, 128, 129. Ile ilikuwa 167. Haijawahi panda kutoka hapo. In fact, there are chances it will even go further down. Petrol ilikuwa 217 a liter of fuel. Now it's about 160 something. It's going to go down. Unga 2 kilos ilikuwa 240, 250 depending on the brand. Today it's about 110, 120 depending on the brand, some even 100. And it's not going to rise. Interest rates were very high. The central bank lending rate was at 15 point something percent. Now it's 11.25%. The next meeting of central bank economic policy, whatever, the interest rate will come down again. They have been coming down from 15% in August, I don't know, to October, to 12, now 11, and it will continue to come down. Meaning more businesses, including the businesses in Wamba, in Maralal town, people can be able to get credit from banks and expand their businesses and employ a few more Kenyans. So that is what PresidentRuto has been doing for 2 years, stabilizing the general economic indicators, interest rates, the strength of the shilling, price of fuel, price of essential commodities. Na hiyo kazi ni kazi ngumu, sio kazi rahisi. Today, the economy is looking up. But bado kuna kazi kubwa imebaki. Kwa sababu sasa economy imekuwa stable, ile kazi imebaki ni ya kubadilisha zile sekta zinaletea wananchi mapato ili tuweke pesa mifukoni ya wananchi. Sekta hizi ni gani? Kilimo, ufugaji, uvuvi na sekta ya madini. 80% of the people of Kenya, they get their daily bread. Either they are farmers, they farm different things, they are livestock keepers, they are fishermen in the coast and in the lake, Lake Victoria, and others are artisanal miners. If you combine those sectors together, 80% of the people of Kenya will have been touched. So I don't have time to explain what we are doing in every sector because I don't want to speak forever. But I want to promise you that going forward, the journey of transforming agriculture, livestock, fisheries, mining, and all the sectors where the majority of the people of Kenya derive their income from, the journey of creating more jobs and therefore bringing more income to households, that journey is on course. It is going to take shorter and is now easier because we